Sasa hivi tunaongelea mada inayosema hali ya miundombinu hapa Mtwara. Je, ikoje? Barabara safi, sehemu zote zimekuwa nzuri, magari mazuri yanatembea kila sehemu, kila kona, kila wilaya, inakuwaje?
Mzee, mtu akisema miundombinu anamaanisha nini?
Miundombinu ni kitu kinachoitwa sehemu za barabara za kupita watu aidha magari.
Na hali ya hapa ya miundombinu ikoje?
Hali ya hapa hilo lililotajwa, kwa sababu inaonekana sasa hivi ndio tunaanza. Huko nyuma kulikuwa hali ngumu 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 ya kutosha, lakini sasa hivi inaonekana hali nzuri ya barabara zetu, lakini tu kumekuwa kama tabaka, kwingine wanakujali, mahali kwingine hawajali. Mathalani kule Mikindani tulikotoka, angalia vumbi mpaka kwenye stendi, lakini stendi hiyo hiyo ndio inaleta mapato ndani ya manispaa yote Mtwara Mikindani.
Sasa hivi hali ya miundombinu sasa hivi naona Mtwara ndio inaanza kutengenezeka kuwa mizuri. Nashukuru kwamba wanajitahidi, lakini sasa tatizo ni kama umesema, kwa sababu manispaa Mtwara Mikindani ina tarafa mbili. Ina tarafa ya Mtwara mjini ambayo ina kata 10 na ina tarafa ya Mikindani ina kata 5. Sasa hii ya mjini kwa kweli miundombinu inaenda vizuri zaidi tofauti na tarafa ya Mikindani.
Kwa nini sasa? Kwa nini
Sasa hii inategemea kwamba viongozi waliopo Mtwara mjini, madiwani, waheshimiwa madiwani wako makini.
Tofauti na viongozi wa
Sasa kwetu Mikindani ni kukaa tu mradi kuja basi apate posho, lakini hajui nini alichoendea manispaa hapa.
Hii ni manispaa, na manispaa ni lazima iwe na sifa ya miundombinu bora na yenye uhakika. Sasa katika Mtwara hii sasa hivi kuna maeneo mengine yapo ndani ya manispaa, lakini ukienda wakati mvua imenyesha huwezi ukafika. Sasa hivi hapa sehemu nyingi unaweza ukapita kwa sababu ya ukavu, lakini miundombinu kwa Mtwara bado, barabara zetu bado ni duni na hali kwa ujumla. Ndio maana hata sehemu zingine hata usafiri umekuwa ni tabu. Ukiwepo huko ni sawa sana upo jela ndogo
kwa kipindi hicho sasa mvua
kwa kipindi hicho cha mvua, na gharama yake iwapo kama unataka kufika huko kwa kipindi hicho cha mvua, vijana wenye mateksi au wenye bodaboda, kwa sababu wanaelewa matatizo yaliyopo kule kwamba tutanasa, tutafanya nini. Kwa hiyo gharama zao katika ndani zinakuwa zimereza hapo.
Na hii inaathiri vipi kazi za kila siku za mwananchi wa kawaida wa Mtwara?
Katika uathirikaji wake katika mwananchi wa kawaida wa Mtwara ni kwanza, hawai maofisi, hawawai wafanyakazi, hawawai kazini kwao kutokana na tatizo la usafiri. Na la pili linalosababisha kutoku miundombinu ya barabara ikiwa katika hali namna hii, kwanza inatia umaskini. Barabara kama hazikuwa safi inatia umaskini, yaani jambo la kufanyika mara moja basi linakuwa ni la muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ni hali ya miundombinu inakuwa mibaya.
Tushushe watu afu tukirudi tunaendelea na mada yetu. Tumeshusha watu na sasa hivi tunaendelea na kipindi chetu. Na kwa upande wa maji mzee, hali ya miundombinu ikoje?
Hali ya miundombinu ya maji kwa kweli hiyo ndio sasa hivi ina matatizo, kwa sababu jamii sehemu nyingi wanalalamika. Kwa mfano ukichukua Mtwara mjini, kila kona wanalalamika maji kutokana na miundombinu ya maji sasa hivi bado ndio wanasema ndio wanaipanga.
Maji mnapata wapi ya kutumia soko?
Maji ya kutumia kama ya kutumia tunachota tu mwenye mabwawa tu, ila ya kunywa tunachota, kuna majumba mengine yana mabomba ya maji.
Upande wa miundombinu ya maji bado hakujakaa vema vile vile, hakujakaa vema kwa sababu maji yapo mengi, lakini upande wa Mikindani kwa mfano maji pale ni mengi sana, asili ya maji ni mengi sana, lakini ukija sasa upande wa utekelezaji kuyachukua yale maji kuwafikishia wananchi, bado kitu hicho kimekuwa na urasimu mbaya na hawajarasimu vizuri.
Hayo maji mnayotumia ni maji ya chumvi, maji yasiyokuwa na chumvi, ni maji ya aina gani?
Ni maji ambayo ya chumvi.
Nini baba?
Na wakati huo ukiangalia yapo maji ambayo ni mazuri kabisa kwa matumizi ya binadamu, ambayo hata Makonde Water Drinks, nani hawa jamaa wa Makonde wanapata hapa Mbawala, na ni wala sio kilomita nyingi kutoka hapa Mtwara mjini, lakini miundombinu hiyo haifanyiwi vile ambavyo inavyotakiwa kwa mwanadamu, kwamba mwanadamu anatakiwa atumie kitu kilicho bora ili apate afya ambayo iliyo bora. Lakini kwetu sisi hata jinsi ya kufanya mimi sielewi, ila naishauri tu serikali isituchoke, isituchoke, ifikirie uwezekano wa kupata maji safi kutoka Mbawala ambayo yana radha ya kuweza kunyweka kwa mwanadamu kuliko yale maji ambayo tunayopata sasa hivi ya kutoka hapa Liakaya ambayo yana asili ya chumvi, na utakuta kwamba yanajenga sana kutu katika vyombo mbalimbali ambavyo tunavyotumia, mpaka mabomba yenyewe ambayo tunayotumia, na wakati mwingine tunaweza tukawa tunapata maradhi ambayo yanaweza yakatuathiri katika afya zetu.
Mimi nachoona kifanyike katika system ya mabomba, wabadilishe laini za zamani za vyuma zile, watuwekee laini zingine tofauti na zile tulizotumia mwanzo. Utatoa hasara ya kuwa maji yenyewe ukikinga yanakuwa na kutu kabisa, unaona kabisa vipande vya vyuma na nini, sasa inakuwa ni hasara kwa mwananchi.
Sawa, ndivyo mmewasikia na mmewaona wananchi wa mkoa wa Mtwara wameongea mambo mengi, lakini wanasema wanaomba sana msiwasahau, wanaomba sana mboreshe ile miundombinu ambayo mlitengeneza vizuri miaka iliyopita, lakini kwa sasa hivi tumesonga mbele. Kwa hiyo wanaomba mboreshe ili na wao wapate kukaa katika mazingira ambayo yana huduma safi.
Ni kweli kabisa, wameomba viongozi wafanye jitihada, wameelekeza hata sehemu zingine zinazotoa maji, kwa mfano Mikindani, wanasema kuna mlima unatiririsha maji mzuri, basi waelekeze nguvu zao ili mradi wapate maji.
Basi
wakati wa kwenda kuwasikiliza maripoters wetu huko mikoani, twendeni basi tukasikie wana nini la kutuambia.
Minibuzz sasa iko Mtwara mjini. Hebu tuwasikie wananchi wa hapa wakitoa maoni yao kuhusiana na mada yetu ya kesho itakayosema, kutokana na kuwepo kwa gesi hapa mjini, wananchi wanatarajia nini? Hebu tuwasikie wakitoa maoni yao.
Kutokana na uchimbaji huo wa gesi, kuna mazingira ya huduma za jamii zitaboreshwa.
Ukuaji kwanza huu mji pia utakuwa mkubwa.
Gesi inatunufaisha.
Imerahisisha vitu vingi sana.
Umeme tu ambao tunao.
Utanufaika zaidi watu wa huko wa mbali.
Haitaninufaisha kwa sababu sijapewa somo la kuhusiana na mambo ya gesi.
Tupewe somo na elimu mbalimbali kuhusiana na hii gesi ili tupate aidha kuajiriwa katika mashirika ya gesi, mashirika ya umeme, lakini bado tu tunakuja kukuta wageni ndio wanakuja kushughulikia swala la gesi.
Na hiyo ndio ilikopo Buzz Pops kutoka mikoani. Na kuona mmeangalia kidogo mtazamo wa watu wa mikoani. Sasa hivi basi msikose kutufollow us kila siku kwenye Facebook, Twitter na Basi kama ndio hivyo, sisi tunasema
YouTube. Minibuzz, toa hoja.
Ciao.